Mimi anayenipigania, ninaye Yesu mimi ndiye kimbilio langu, ninaye Yesu mimi, yeye ni msaada wangu katika vita yangu, ananipigania katika magumu yangu, anasimama nami.
Ndiye Yesu, ndiye kimbilio langu, Yesu ndiye msaada wangu ananipigania katika magumu yangu, anasimama nami katika nitashindwa, habari ziwafikie waliodhani nitashindwa, habari ziwafikie waliodhani nitaanguka tena, habari ziwafikie waliodhani nitapona, habari ziwafikie, ziwafikie.
Waliodhani nitakufa, habari ziwafikie. Waliodhani nitashindwa, habari ziwafikie. Waliodhani sitainuka tena, habari ziwafikie. Waliodhani sitapona, habari ziwafikie. Habari ziwafikie. Oh. Mimi bado
Bado naendelea,
taarifa ziwafikie.
bado naendelea,
Na Yesu ninasonga mbele,
bado naendelea,
waliodhani sitainuka.
bado naendelea.
Asante. Waliyedhani tutaisha, bado tuwatangazie tunaendelea kwa uwezo wa Kristo Yesu na kwa uwezo wa Bwana Yesu. Baba, ni asante kwa sababu waliyedhania tutakufa bado tunaendelea. Waliyedhani maono itaisha bado tunaendelea, na waliyedhania kwamba tumefika mwisho wa maisha bado tunaendelea kwa uwepo wako, kwa mamlaka yako na kwa neema yako na kwa ukuu wako. Kama si neema yako, kama si kibali yako, hatungekuwa jinsi tulivyo. Lakini kwa sababu ya kibali chako bado familia zinaendelea, bado mahali kuko kumedhaniwa kwamba kumeisha, bado kuna tumaini, tunaendelea. Pokea heshima na utukufu wote kwa kurudia. Tunapoendelea na ibada, karibu Yesu tuongoze. Atakaposikiza neno hili wote, akiwa karibu akiwa mbali, neema yako ikawa juu yake. Utukufu kurudie kwa jina la Yesu aliye tena ndiye Mwokozi, tuombe na kuamini. Amen. Naomba nikushikie ugeni kwa asubuhi ya leo kwa neno ambao tutasemezana nayo na itakuwa faida juu yako. Nakwambia wakati mwingi neno la Bwana ama neno la Mungu litakapoingia ndani ya maisha yako inakuwa faida juu yako na uzao wa tumbo lako. Hii neno nataka uishike. Kwa nini nakwambia neno la Bwana litakapokuwa kwa wingi, kwa wingi ndani ya maisha yako itakuwa faida, faida kubwa juu yako na uzao wa tumbo yako. Kitabu ambao ni cha Act, Matendo ya Mitume. Kitabu ambao ni cha Act, Matendo ya Mitume, mlango wa 4, mstari wake ni verse namba 13. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 4, mstari wake ni verse namba 13. Kama nisomewe.
Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa 13 nasema, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana,
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana,
na wakajua ya kuwa ni watu wasio na elimu,
na wakajua ni watu wajakuwa na elimu ama wajaenda shule,
wasio na maarifa,
wasio na maarifa ya kiulimwengu, wakastaajabu,
wakastaajabu, wakatambua ya kwamba
wakatambua ya kwamba
walikuwa pamoja na Yesu.
walikuwa pamoja na Yesu. Nataka kuhubiria kitu kinaitwa maarifa ama wisdom ya Mungu na wisdom ya mwanadamu. Maandiko haya inaongelea vizuri wale viongozi walikuwa wanaongoza. Ukisoma verse number 12, walikuwa wanaongoza walipoona ujasiri wa Petro na Yohana. Na wao watu kwa sababu ni viongozi walikuwa wanajua Petro na Yohana hawakuenda baby class, hawakuenda nursery, hawakuenda standard 1, hawakuingia shule, hawakuelewa mulango ya shule, hawakuelewa blackboard ya shule, hawakuelewa toka ya shule ya kuandika, hawakuelewa ticha fulani. Maandiko inasema vizuri, wale viongozi walipotazama ujasiri wa Petro na Yohana, wakaangalia wakajua hawa ni watu hawana maarifa ya masomo ya dunia, Hawana maarifa ya masomo ya shule, hawana maarifa ya masomo ya secondary, ya primary, ya huko ya primary, ya secondary na ya college. Wakaona hawana hiyo masomo, lakini walipomwangalia wakaona hawa watu wako na ujasiri mwingine, hawa watu wako na maarifa ingine, hawa watu wako na wisdom ingine, hawa watu wako na masomo ingine. Wakaona hapana, hawa watu walikuwa pamoja na Yesu, sababu hii maarifa wako nayo tunaitafuta kwa dunia hatuipati, tunaitafuta kwa masomo hatuipati, tunaitafuta kwa kusoma hatuipati, tunaitafuta kwa headmaster haiko, kwa deputy haiko, kwa shule yote mzima haiko. Hao watu walikuwa pamoja na Mungu. Hao watu lazima Mungu aliwanenea. Hao watu lazima walifuswa na headmaster ambapo ni Kristo Yesu. Hao watu lazima walifuswa na headmaster ambapo ndio headmaster wa headmaster yote, naye anaitwa Kristo Yesu. Ndio maana nasikia nakwambiaga kuna kusomea kuhubiri na kuna mtu ako na calling. Mtu aliye na calling hata kana kwamba hakuenda shule, hata kana kwamba hajui mlango wa shule, hata kana kwamba hajui kuandika jina lake, borake Bwana amemuita, borake Bwana amemuita, borake Bwana amemwagia mafuta. Huyo mtu ako na uwezo wa kuweza kubadilisha taifa la Kenya. Huyo mtu ako na uwezo wa kuweza kubadilisha ulimwengu wote, sababu Bwana amemumwagia mafuta ambapo ni ya mbinguni. Bwana amemumwagia mafuta ambapo haiwezi ikatambulikana, hauwezi ukaiona. Maandiko inasema vizuri, walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kutambua hawana maarifa, hawana elimu ya kiulimwengu, hawana maarifa ya ulimwengu, hawajui kushika kalamu, hawajui kushika kalamu, hawaelewi kuspeli namba, hawaelewi kuspeli majina. Maandiko inasema vizuri, wale viongozi wakaulizana, ujasiri wa watu umetoka wapi? Umetoka wapi ujasiri wa watu? Umetoka wapi? Umetoka wapi? Wakasema hii ujasiri umetoka kwa Yesu, umetoka kwa Bwana Yesu, umetoka kwa Bwana Yesu. Sababu hii ujasiri yao haikuwa ya kawaida, haikuwa ya kawaida, haikuwa ya masomo, haikuwa ya masomo, haikuwa ya masomo, ilikuwa ya Baba Mungu, ilikuwa Kristo Yesu, ilikuwa Simba wa Yuda, ilikuwa ya Emanueli mwenye masomo yote. Maandiko inasema vizuri, hapo ndipo wakatambua hawa walikuwa pamoja na Yesu. Hawa walikuwa pamoja na Yesu. Hawa wamepata blessing, wamepata blessing, wamepata kibali, wamepata neema, wamepata upako, wamepata connection katika Kristo Yesu. Unajua shida ya Kristo Yesu anapotaka kutumia mtu, aangalii certificate. Bwana anapotaka kuteua mtu aangalii certificate. Bwana alipoamua kuchagua mtoto wa Yese, maandiko inasema vizuri, aliita Samuel akamwambia, enda kwa Yese, nimejionea huku kutakuwa na mkombozi. Kumbuka mtu anaitwa David. Maandiko inasema vizuri tena waziwazi tena kinagaubaga kwamba alikutwa na kinyasa, alikutwa na kinyasa, na hakuwa amefika kuitwa kijana, alikuwa anaitwa kijana. Alikutwa akichunga ng'ombe, hakukutwa kwa elimu, hakukutwa kwa profesa, hakukutwa akiandika, hakukutwa akifunza watu, hakukutwa shule. Alikutwa kwa kinyasa, akiwa amevaa kinyasa. Maandiko inasema vizuri, akiweza kuchunga kondoo huko kichakani, akiweza kuchunga kondoo kule msituni. Maandiko inasema vizuri ati wakati mtumishi wa Mungu Samuel alipofika kuhani, akaweza kusimama Yese akaleta wale watu wamesoma, wale ambapo wako na madigrii, sababu mawazo ya Yese iliona digrii, ikaona kusoma, ikaona watu ambapo wa maprofesa, ikalete wale wako na mili kubwa, wale wako na mili minono, wale wako na mili iko na geta, wakalete wale wako na tubu, wakaweza kuwekwa mahali pale. Maandiko inasema vizuri waziwazi, Bwana akauliza Samueli, hebu uliza Yese, hakuna mtoto mwingine wa tumbo lake kando na hao wanaona wako na kilo mingi, hao ambapo wanaonekana ni weupe, wale ambapo wanaonekana wako na simaili, wale ambapo wanaonekana ndio Mr. and Mrs. Hatutaki Mr. and Mrs. Tunauliza aje, hakuna mtoto mwingine? Sauti ya Bwana ikaingia kwa kinywa cha Samueli ikamuuliza, tunataka kujua hakuna mtoto mwingine. Maandiko inasema vizuri, hata mtu anaitwa Samueli, mtu anaitwa Yese, ni kama alikuwa amesahau na David akasema kuna kamoja, that's what the word ili alitumia, kuna kamoja kamebaki, ako kamoja kamebaki kana wachunga kondoo huko. Maandiko inasema vizuri, Samueli akaambiwa na Bwana, hamutaketi chini, hamutaketi chini, hamutaketi chini mpaka mtumishi wangu afike. Mtu anaitwa Yese anaona katoto, mtu anaitwa Yese anaona kakijana, lakini mbingu inasema ni kuhani, mbingu inasema ni mti wa mafuta. Itakuwa amechakaa, itakuwa hajajipaka mafuta, amekuwa mtu ambapo ni duni, amekuwa mtu ambapo amechafuka, yaani hata mafuta hajajipaka, amekuwa mtu ambapo amedhihakiwa. Kazi yake ni kuchunga ng'ombe, kuchunga mbuzi na ng'ombe. Hata watu wakimuona wanaona mtoto aogagi, mtoto ambapo ako na uchafu, mtoto ambao ako mwili yake umedhofika, mtoto ambao amekuwa akichunga ng'ombe, anakuwa na mateso mingi. Watu wanakuwa wakiona huyo ni kijana ambapo ameisha, huyo ni kijana hana maana. Lakini mbingu inasema wewe Samueli, ambapo ni kuhani yangu, usiweze uketi chini na wala makuhani wengine, msimame, msimame mpaka atafutwe na aendewe akuje. Hakuna mwenye aliketi, hakuna mwenye aliketi. Watumishi wa Mungu kusimamiwa na watu haijaanza leo, ilianza zamani. Kusimamia mwa pastor ati simameni mtumishi wa Mungu asima, iliyo ilianza zamani. Maandiko yanasema kwamba Samueli alisimama na chupa ya mafuta, na chupa ya mafuta akasimama, akasimama. Maandiko inasema kwamba alisimama na chupa ya mafuta mpaka David alipofika, mpaka David alipofika. Utukufu kwa Mungu. Mpaka David alipofika. Na ya kushangaza ni ati chupa ilipomwagia hawa watu walikuwa na madigiri haikufungukaga, haikufungukaga. Huyo ambao hajasoma, huyo hajaenda shule, huyo anachunga mbuzi, huyo anachunga kondoo, mafuta hii ina connect na yeye. Itakapomuona itafunguka, itakapomuona itafunguka peke yake, kwa sababu Bwana anataka huyo. Maandiko inasema chupa ya mafuta ilipoona Samueli, ilipoona David amefika, haikufunguka na haikufunguliwa na mtu. Ilipoinamishwa tu ikafunguka, futa ikaanza kudondoka, kudondoka, kudondoka. Samueli akawa mtu ametolewa kuchunga ng'ombe, mtu ametolewa kuchunga ng'ombe, kijana ambao ni mdogo akamaliza Goliathu, kijana ambapo ana maana, mawe tu moja, mawe tu moja, sababu ya kuteuliwa na Bwana, mawe tu moja ikakomboa kijiji mzima, ikakomboa area mzima, ikakomboa familia yao, ikakomboa wana wa Israeli kupitia mawe moja, kwa sababu ya mtu ameteuliwa na Bwana. Kuna kuteuliwa na Bwana, kuna kuteuliwa na Bwana na kuna kuteuliwa na wanadamu. Heri kuteuliwa na Bwana, sababu ukiteuliwa na Bwana waganga watakuweza. Ukiteuliwa na Bwana hautawezwa na uganga, hautawezwa na uchawi, hautawezwa na generation, hautawezwa na madhabahu. Ukiteuliwa na Bwana mambo itabadilika. Ukiteuliwa na Bwana utapigana na generation. Ukiteuliwa na Bwana utang'oa madhabahu mpaka ya uka yako, utang'oa madhabahu ya madhabahu yote ya familia, utang'oa madhabahu zote. Maandiko inasema ya kwamba, maandiko inasema vizuri, mtumishi wa Mungu ambao ni Petro alipokuwa na ujasiri mwingi, maandiko inasema kwamba Petro na Yohana walipojua kwamba Bwana amewaita hawakutii wazee, walitii sauti ya Bwana, walitii sauti ya Bwana. Samueli alipoitwa hakutii wanadamu, alitii sauti ya Bwana, alitii sauti ya Bwana. Mtu anaitwa ambao ni David, naye alipoteuliwa alitii sauti ya Bwana. Hata hapa David anaambiwa na familia yao, usiweze kwenda, usiweze kwenda huko, usiweze kwenda huko, usiweze kwenda huko, wewe utauawa na Goliathi. David alijibu familia yao kwa jina la Yesu aliyeniita, huyu Goliathi hatatusi Israeli tena, hatatusi Israeli tena, hatatusi Israeli tena. Ile spark ya mafuta, connection ya mafuta ndiyo iliingia ndani ya ile fear yake na ikaconnect na ile mawe. Ndio maana hiyo mawe haikumisi kugonga ile kichwa, ndio maana mawe haikumisi kwa sababu hakuweza kupiga ukuta, alipiga direct. Maandiko inasema vizuri, hapo ndipo David akapata ukombozi. Mungu anatembeaga na vitu zile zimedhauliwa. Bwana anatembeaga na vitu zile hazina maana. Bwana anatembea na ile familia inaonekana haina maana, Bwana anatembea nayo. Si kusema hawezi tembea familia iko na maana, aweza tembea nayo, lakini familia ile inaonekana haiwezi kupatikana mkombozi, haiwezi kupatikana mtu mzuri. Bwana anatembea na hizo familia. Bwana anatembea na wewe ambapo hujasoma, wewe ambapo una lose hope, ambapo unaona kwamba hujasoma, jua kwamba Bwana atakutumia. Bwana aweza akakuongoza, Bwana aweza akakutumia ukafanya mambo makubwa, ukafanya mambo makubwa mpaka ukaweza kuovertake wale ambapo wamesoma, sababu Kristo Yesu anapoweka mafuta ndani yako hakuna kitu hauwezi fanya. Mungu amani awabariki. Nilikwambia ukitaka na hitaji yoyote ya mambo kama yale unasikia tunahubiri kwa YouTube, piga namba hii na utapata msaada. Piga namba 0792 31 38 39, 0792 31 38 39. Ukipiga hiyo namba utapata msaada wa kitu unahitaji within hiyo simu. Mungu amani awabariki na watende mema. Hiyo neno inataka ikupe hope kwamba Bwana anatumia watu wanaonekana hawawezi, na ambapo wanaonekana wako duni, Bwana anawatumia hao hao wasienda shule. Mungu awabariki.
Ninaye Yesu jemedari.